Amen. Shalom, shalom. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo ali hai. Naitwa Prophet Dr. Faraja, Rais wa Huduma ya Matendo Makuu ya Mbingu Tanzania, na nina jambo la baraka juu yako sahihi katika lango hili la kinabii. Mungu amenituma niseme na wewe. Sikia hii sauti na ukielewa hii itakusaidia. Sio kila vita unapaswa upigane. Bado kuna mtu hajanielewa. Sio kila vita unapaswa upigane. Kuna vita nyingine zimetumwa kwako ili kukuchelewesha, ili kukuchelewesha usifikie ndoto zako na usifikie hatima ya malengo yako. Sio kila vita unapaswa unyenyue mkono upigane. Msomaji wa Biblia, mnajua wakati fulani Yesu akiwa kwenye sinagogi, wakamtoa nje, wakatamani kumtupa nje ya ukingo. Maandiko yanasema Yesu akapita katikati yao na akawaacha na akaenda zake. Sio kwamba alikuwa hana nguvu ya kupigana vita hivyo, uwezo alikuwa nao wa kupigana, ila sio kila vita ni ya kupigana. Nyingine inabidi ufunge masikio na uondoke, uzipishe kabisa, maana nyingine ziko kwa ajili ya kukuchelewesha ili usifikie malengo yako. God bless you 2024. Ninaomba malengo yako yapate kutimia katika jina lipitalo majina yote. Uwe hai kwa neno la nabii. God bless you. Amen.